Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tupike mahamri mazuri na yenye mvuto. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu hii na kuipa hii video thumbs up ama kuipatia like inshallah. Tutatumia unga wa ngano. Huu unga tutatia kilo 1 kamili. Alafu tutatumia na 11 grams ya hamira na vijiko viwili vya iliki na nusu kijiko cha chumvi na 200 grams sukari na kijiko kimoja cha siagi ama bata. Alafu hapa tuko na maziwa 100 ml, tuongezea na maji pia 100 ml. Kwa hivyo yote kwa ujumla itakuwa 200 ml. Tutatia yote kisha tutakoroga hapa katikati mpaka ile sukari tuone imeyayuka yote. Kisha tutauchanganya unga, tuukande mpaka unga wako uwe soft. Ukikuwa soft kama hivi utaufinika uweke pembeni mpaka uumuke. Hapa unga wangu umeshaumuka. Basi tutautoa tukande tena kidogo, yani kama kuuregesha chini vile, kisha tutakata madonge. Kwenye huno unga wa kilo 1 tapata madonge 12. Kwa hivyo hapa nitaukata huno unga, yani madonge 4 makubwa makubwa. Kisha kwenye kila donge nitakata vidonge vitatu vidogo vidogo. So vote vitakuwa vidonge 12. So nitalitengeza lile donge ama kidonge kimoja kiwe hivi, yani kiwe soft ama smooth kama hivi. Basi tutatengeza vidonge vote. Tukishamaliza tutavipakia unga ili tuweze kuvistore. Manake huu ni unga wangu ama haya mahamri yangu hivi sasa ni usiku, nimeyakanda usiku, nitayachoma kesho asubuhi kwa ajili ya breakfast. Nikishayakoti na unga namna hii, nitayafunika na cling film, yani nitayafunika kabisa ili air isiweze kuingia kabisa kwenye unga. Nitaweka kwenye friji kisha. Na hapa ni asubuhi, nitatoa niache mpaka iumuke. Naona kidogo kama hivi kimeumuka. Nitakipangusa ile excessive unga vizuri, kisha niweze kuisukuma. Utasukuma kile kiasi unachopenda. Mimi huwa napenda iwe hamri langu liwe lina nyama kidogo. Baada ya kusukuma nitakata kama hivi. Naona hii ndo unene ninaoupenda, kwa sababu huwa ikifura itazidi kuwa nene, na huwa napenda hamri langu liwe na nyama ndani. Nikisha yapanga yote nitayafunikia kwa juu, niwache iweze kuumuka. Kwenye mafuta yaliyopata moto, na moto wangu hapa uko medium heat, nitachoma mahamri yangu. Utaacha hamri lako liive, kisha utageuza. Mimi huwa sipendi ya mahamri yangu yaive sana, yani yawe dark sana. Kiasi changu napenda kama hivi yani. Basi acha na upande wa pili nao pia uive, kisha tutatoa. Naona mahamri yamekuwa mazuri mashallah. Na leo mimi mahamri yangu nimealia na mbaazi za nazi. Karibuni tena jikoni kwangu, mapishi mengine siku nyingine. Kwaherini.